Taarifa za ndani kabisa kutoka katika klabu ya Yanga zinasema kuwa ndani ya hizi siku mbili, kwa maana ya siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi ya tarehe 4, klabu ya Yanga ipo mbioni kwenda kusajili na kutambulisha kocha mpya. Na hiyo imekuja kufuatia presha kubwa ya mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza kwamba kocha wa sasa hivi wa klabu hiyo ni kama vile hajui ni nini ambacho anakifanya na anabebwa zaidi na wachezaji, kwa maana ya kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Watu wengi walikuwa wamezoea kuiona timu ya Yanga ikiwa ni timu ambayo ina kasi, inapiga pasi nyingi, lakini pia inakuwa inashinda kwa magoli mengi kama vile ambavyo tulizoea kuona katika misimu ya kina Gamondi pamoja na kina Nabi. Lakini tangu amekuja Romain Folz amekuwa ni kocha ambaye hatuoni ule mpira ambao umekuwa ukipigwa moja kwa moja, kwa maana tukiona Yanga ikimiliki sana mpira, vinginevyo Yanga imekuwa tu ikicheza chaos. Sasa timu ambayo inacheza chaos mara nyingi huwa inakuwa kwenye athari kubwa sana ya yenyewe kuweza pia kushambulia, kwa sababu timu inayocheza chaos haicontrol sana football, inakuwa ni timu ambayo inashambulia muda wote. Sasa wakati ambapo unaenda kushambulia, basi jua kuwa unakuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya pia na wewe kushambuliwa kwa counter attack. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo imeonekana ikicheza hivyo na mashabiki wengi wameonyesha kutoridhishwa, na mchezo ambao umeweza kuwafanya mashabiki wengi sana waweze kutokumhitaji zaidi mwalimu wao ni kuona kwamba mchezo wa Mbeya City ameweza kutoa sare, wakati mashabiki wengi walikuwa wakitamani kuona kwamba timu inaweza kupata matokeo ya ushindi. Na tukirudi hapo kwenye kocha, ni kocha ambaye kwa sasa hivi anaonekana kuhitajika zaidi na Yanga kwa karibu, ambaye anatajwa sana, lakini ni taarifa tu ambazo zipo, sio kwamba ndo zimethibitishwa na timu yenyewe, ila kocha anayetajwa kwa sasa ni kocha wa ambaye amewahi kupita pia katika klabu hiyo ambaye ni Nabi Nasreddine. Kwa hiyo Nasreddine ndo ambaye anatajwa zaidi kuweza kujiunga na timu hiyo, licha ya yeye mwenyewe kuweza kukataa kujihusisha tena na masuala ya soka kwa sasa hivi, anataka apumzike kidogo, lakini yeye ndiyo kocha ambaye anapigiwa upatu zaidi kuweza kujihusisha ama kuweza kuifundisha tena klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo sisi yetu macho, wacha tusubiri na tuone, lakini hatutaacha kupashana hizi taarifa ndogo ndogo ambazo zitakuwa zikiendelea katika timu hiyo ya Yanga. Je, ni kweli mara baada ya hizo siku mbili kupita nani atakuja? Basi tulia hapo hapo Bongo Sports ili uweze kupata mastori kibao ya michezo.